Mimi naitwa Mohamed Rashid, ni mwenyekiti wa Mokha Group of Companies, lakini leo tulikuwa na shtaka la Bwana Aden ambaye ametuchafua kwa kipindi kirefu na hukumu imetoka tangu mwaka wa 2018, lakini pia hakutekeleza hukumu na alipokuwa anaitwa mahakamani alikuwa hatekelezi, lakini bado akaonywa na mahakama kwamba aache hiyo tabia ya kutuchafua. Bado akakiuka, akasema hakuna wa kuweza kumzuia kama amri ilivyotoka leo, na ushahidi tumeweza kupeleka mahakamani wa hard copy na flash yenye software kwa sauti yake, amekiri ni sauti yake na amekuwa akituchafua. Lakini sio hivyo tu, hata barua alikuwa anaziandikia viongozi wa serikali za siri alikuwa anasambaza kwa nia ya kutuchafua. Mimi kama mwenyekiti wa Mokha Group of Companies naishukuru mahakama kwamba leo imetenda haki ambayo tulikuwa tunaitafuta, kwani Bwana Aden Juliana amehukumiwa mwaka mmoja na mahakama ikamwamuru aliyokuwa ameambiwa ya milioni 30, lakini pia ikamwamuru ahakikishe kwamba kule kote alikochafua kwenye taasisi za serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, Ikulu, kwa waziri mkuu, aandike, akitoka apeleke kukanusha na alete dispatch mahakamani na mimi anipe nakala. Lakini pia mahakama imempiga marufuku kuandika chochote juu ya kampuni yetu na mimi mwenyewe binafsi na familia yangu. Kwa hiyo nishukuru kwamba haki imetendeka, kwa sababu nia yake ilikuwa ni ovu. Kila akitaja jina anahitaja kampuni, na akijua kampuni zetu ziko zinafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi, ambayo yametuathiri sana. Baadhi ya makampuni makubwa hasa ya nje yamevunja mikataba na sisi kwa sababu ya hofu ya huyu bwana. Lakini naamini sasa wateja wetu wengi wa nje na ndani, kwa hili lilotendeka na adhabu aliyopewa, naamini watarudi baada ya kujua ukweli na tutaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana na nishukuru kwa hili, na wengine ambao walikuwa wanamsapoti kwa ajili ya hili, kwa ajili ya ushindani wa kibiashara, walikuwa wanamsapoti kwa nyuma ili aendelee kutuchafua, kuua brand yetu, waache na yeye mwenyewe aache na wengine wote waache hiyo tabia.